Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na weekend njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kama kuna chama ambacho kinazidi kukataliwa, chama ambacho kinaendelea kuwa vigumu kwa kukubalika pale ground ni chama cha UDA. Kipindi hiki watazamaji wangu, sijui William Samoei Ruto atafanya vipi, kwa sababu chama chake cha UDA kimekuja kupoteza umaarufu kabisa pale ground. Imefikia mahali mpaka sasa hivi wananchi wakikutana na t-shirt za UDA, wakikutana na kofia za UDA, wanaanza kuzichoma, wanaanza kuzikatakata. Na kuna hii video watazamaji wangu, ambapo jamii ya Wamasai pia na wao wameamua kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president. Hebu jionee hii video mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea video, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Shinda two term. Tudung'ie ena, tudung'ie esoit. Tudung'ie ena, tudung'ie ena. Mikinchindai. Shindwe.
Tuko msimu wa siasa, tuko msimu wa siasa. Juzi tumeona msukumano ya siasa ndani ya taifa letu la Kenya. Chama chetu cha ODM iko na mrengo ya Oburu na wenzake. Sifuna ameenda na kikosi kingine wanajiita Linda Mwananchi. DCP wamekita mizizi hapo wakipambana na wengine hivyo hivyo. Tunasema kama jamii ya Maa, chama ya siasa ambaye Maasai hayuko nafasi ya heshima kama Secretary General, kama chairman wa chama, kama nafasi ya chama tunaitambua, hatuna uhusiano na chama ya siasa ambayo Wamaasai hawako mbele. Ukitaka kura ya Maasai, lazima Maasai akuwe kwa high table ya hiyo meza kama Secretary General, chairman ama nafasi ya heshima. Juzi DCP walitangaza hawatasimamisha kabila wengine kushindana na Wamaasai kwa nafasi za Wamaasai Kajiado na Narok. Tunapongeza DCP kwa hiyo. Hiyo ndio barabara ya kwenda mbele Maasaini. Chama itakayosimamisha mtu ambaye sio Maasai kwa nafasi ya Maasai Kajiado na Narok na kwinginepo, hatuna uhusiano na wewe. Hatuna uhusiano na wewe. Maasai achukue nafasi yake, uongozi yao kwao, kwa sababu kama community tumedhulumiwa ya kutosha na tumesema enough is enough. Imetosha, mahali imefika, haisongi tena mbele ya hapo. Ni Kajiado tu ndio kila kabila anapataga nominated kwa hizi viti za assembly ya wanawake. Going forward, kwenda mbele, chama itatuwekea nomination ambaye sio ya watu wetu, ni adui wetu. Ni adui wetu. Tunashukuru marafiki wetu wale wanatufikiria kwa heshima, na tunataka kueleza wale wako na vyama vya kisiasa, hiyo ndio barabara ya Kajiado na Narok na Masaini. Njia ingine ile utajipata taabani. Ya tatu,
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Kuna matukio kadhaa ambapo tumekuwa tukiona vile ambavyo wananchi ambao wamejawa na hasira wanaziteketeza nguo za UDA, wanateketeza kofia, wanateketeza reflectors, wanateketeza t-shirts na chochote ambacho kinaitanishwa na chama cha UDA. Na cha kustajabisha watazamaji wangu, hawa wananchi siku hizi wamekuwa wajanja, kwa sababu kabla ya hafla ya UDA haijaanza, wanapewa hizi t-shirt, wanapewa kofia, wanapewa reflectors, wanazivaa the whole day vizuri tu, wanahudhuria huu mkutano wa UDA mpaka wanapewa kitu kidogo wakielekea nyumbani jioni. Lakini baada ya huo mkutano wanazitoa, wanaanza kuzichoma. Hii ina maana ya kwamba wao tu walikuwa wamevalia zile sare za UDA kwa sababu walikuwa wanataka wapewe kitu at the end of the day, lakini ndani ya mioyo yao wanaona kabisa hapa ndani ya UDA hakuna matumaini, hapa ndani ya William Samoei Ruto hatuwezi Tukapata viongozi wazuri pale mwaka wa 2027. Na viongozi wengi wa UDA ambao wanaendelea kujihusisha na mambo ya UDA, unaona vile ambavyo inakuwa ni vigumu kwao kuelekea pale ground. In fact, kuna baadhi ya maeneo ambayo hawawezi wakaenda. Kuna maeneo ambayo wanajua wakienda watakuwa heckled, wataimbiwa Ruto must go, watafanyiwa mambo ya aibu. Na kwa hivyo ndio unaona mara nyingine hawa viongozi hawaendi ground vile ambavyo walikuwa wanaenda hapo awali. Na kama kuna chama ambacho kinazidi kupoteza wanachama wake, chama ambacho by 2027 kwa kweli kitakuwa kimebaki na viongozi wachache, ni hiki chama cha UDA, kwa sababu ni chama ambacho kimeanza kuachwa mpaka na viongozi ambao waligombania nafasi zao chini ya UDA kule Mlima Kenya. Unaona vile ambavyo mambo yanazidi kuwa magumu kwa mambo ya UDA, mambo ya William Samoei Ruto. Sasa imefikia mpaka kule kwenye jamii ya Maa ama Wamasai ambao pia wanasema sasa hivi mambo ni one term. Kuna video ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana mmoja ya hawa viongozi wa UDA ambaye alikuwa anasupport mambo ya two term, anauza ajenda za Ruto two term, lakini kile ambacho alikumbana nacho, watazamaji wangu, tunatumai ya kwamba hatowahi rudia tena mambo kama hayo kule upande wa Masai, kwa sababu huyo kiongozi alichapwa, akafurushwa, akaondolewa kwenye ule mkutano, na makosa yake tu ilikuwa ni kusema two term. Kwa kweli wananchi wako na hasira na hii serikali ya Kenya Kwanza, na yoyote kiongozi yoyote ambaye anaonekana kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili, kiongozi yoyote ambaye anaendelea kuingia ground na sera ama ajenda za UDA ama two term, huyo ni kiongozi ambaye anaonekana kuwa ni adui wa wananchi. Wengi wao unaona vile ambavyo mambo ya aibu yanawakumba, wanaenda wanamobilize, na baada ya hayo yote viongozi bado wanakuwa heckled, wanakuja wanafurushwa. At the end of the day, wale watu wa bodaboda ambao walikuwa wamewafanyia mobilization wanakuja wana turn against you, wanaanza kuzichoma t-shirt, wanaanza kuteketeza kofia, wanaanza kufunga barabara, wanaanza kukuheckle, wanakuimbia one term, wanakuimbia Ruto must go, na hili hali hao watu wewe ndio ulikuwa umewafanyia mobilization. So watazamaji wangu, pale 2027 kwa kweli mambo yatakuwa magumu. Na chama kingine ambacho kimekuja kujiingiza kwenye masaibu ya serikali ya Kenya Kwanza ni chama cha ODM, Broad Based Government. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea sio mara moja na sio mara mbili ya kwamba imeleta madhara mengi ndani ya ODM kuliko vile ambavyo ODM yenyewe imekuja kunufaika na hii broad based government. Hatusemi ya kwamba ODM haijanufaika kwa sababu walipata nafasi za mawaziri, wakaweza kupata nafasi zingine ndani ya serikali, lakini je, hizi nafasi ambazo walizipata zimemsaidia aje mwananchi wa kawaida? Zimeweza aje kujenga hiki chama cha ODM? Kwa sababu kile ambacho tunaona sasa hivi ni mgawanyiko, ni chama kusambaratika, kila mtu anaenda na grupu yake. Na kabla ya 2027, watazamaji wangu, hiki chama cha ODM huenda kuna kundi lingine ambalo litajiondoa na liende kivyake baada ya timu ya Edwin Sifuna kuondoka na kujiita Linda Mwananchi. Sasa imebaki ile ingine ya Oburu Oginga ya Linda Ground ndio imebaki pale, na hatujui kama pia itaendelea kuwa hivyo hivyo kabla ya mwaka wa 2027 ama itagawanyika. Hatujui, lolote linaweza kutokea kwa sababu bado hawajakubaliana vile ambavyo wataelekea kwenye huo uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na vile ambavyo UDA inaendelea kukumbana na masaibu pale ground, vile ambavyo kuuza ajenda za two term, kuuza ajenda za William Samoei Ruto inazidi kuwa changamoto. Kwa kweli wananchi wamechoka, wanasema ni one term. Na wewe mtazamaji wangu, ningependa pia unielezee kwa upande wako pale ground, mahali ambapo ulipo sasa hivi, ule mtaa wako, ile town yako ambayo ulipo, ile county ambayo ulipo sasa hivi. Je, tangu William Samoei Ruto aingie uongozini mpaka mahali amefikia sasa hivi, unampatia asilimia ngapi ile kazi ambayo amewafanyia wananchi? Je, unampatia asilimia 10, 20, 50, 70 ama unampatia asilimia 100? Na ground mnasema vipi? Je, William Samoei Ruto aende two term, tumpigie tumpatie muhula mwingine wa pili, ama akuwe one term president? Wewe niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.